Waache watu wakae kwenye jamvi, maana ndo mambo yetu sasa. Kashakufa mtu, watu wanaitana, hatujuani mpaka wakati wa mazishi. Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Tumbo la fulani litoe kiasi gani? Si maisha ya waumini ya kujuana kufa mpaka kufa, harusi mpaka harusi, msiba mpaka msiba. Si maisha ya waumini hayo, sio maisha hayo, ni maisha balaa, hayo ni maisha potofu, hayo ni maisha hayaeleweki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maisha ya waumini, watasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, washikamane watu katika kamba ya Allah, dini ya Allah, wala tafarraqu, wala wasifarikiane. Sasa sisi tunajiona tukiitana tena, watu wanatizamana kwa mijicho ya ajabu ajabu, anaangalia nani kaja mazikoni, nani hajaja, nani kaja, fulani hakuja. Kuwa hajaja fulani, eti watu ndo wanaona kwamba hajaja mazikoni, kumbe yawezekana alobakia kwa dharura zake ambazo Mwenyezi Mungu anamkubali yeye ndiye mwenye yakini ya kuja kumzika ndugu yake kuliko walokwenda pale mabodi matupu, vurugu. Wengine wanavuta sigara wako makaburini, wanavuta sigara, wamekaa pembeni chonjo, wanapiga sigara makaburini, twanata habari hana, yuko kaburini anavuta sigara, habari hana, anachombeza sigara, ananuka kuliko kijambisi. Mtu anaruka, ananuka sigara, yuko kaburini anamstiri ndugu yake kweli. Sasa watu wanatoleana macho, wanaangaliana macho, vipi fulani? Fulani ilikuwaje? Mbona hajaja? Kaleta msaada gani? Linaitwa hilo jamvi hilo. Hapo kwenye hilo jamvi tena, maiti hiyo utaambiwa imezikwa kwa 1.5 milioni. He! Imezikwa marehemu, tumemzika kwa 1.5 milioni. Pamoja na kwamba maisha magumu, pesa ina kazi kuipata, vitu ghali jamani, sanda na vitu vingine vidogo vidogo, na pengine watu wachangie gari kwenda mazishini. Kweli ndo 1.5 milioni? Au watu wameona kwamba katika mambo haya yanapotokea na wao watie ya kwao? Familia kama hizi zipo tele zenye tabia hizi, watu wenye mambo kama haya wapo tele, wahusika wa haya wapo tele. Kwa hiyo kumzika mtu tu 1.5 milioni, na halafu watu wanaona kwamba keshazikwa.